Kuna mtu anaitwa Stephane Aziz Ki, Messi Mosi, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Ndio mtu wa kwanza kuipeleka Yanga katika hatua ya makundi ndani ya msimu huu. Baada ya mafanikio makubwa leo tunamuona Pacome Zouzoua. Sisi watu wengine tumeenda shule, tumepaka bleach kwa bahati mbaya. Kuna wazee, kuna watoto, kina mama wamepaka bleach kwa sababu leo naamini ndio siku ya uhuru katika nchi hii. Leo Pacome ameamua mechi. Uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sasa mali yake ni Pacome. Yaani ukisema mfalme wa Benjamin Mkapa ni Pacome Zouzoua, ndio mwenye heshima yake. Nilikwambia wewe mdogo wangu kama unakumbuka. Nikakwambia Ivory Coast wenyewe wenye akili timamu wamemwita profesa. Alafu sisi wa bongo bongo eti mnamfanisha Profesa Pacome na Chama. Wewe unalaana, yani unalaana kuanzia mguuni mpaka kwenye roho. Kwa sababu mchezaji mwenye mafanikio mpaka mtu anampa jina. Mtu ambaye mwenye mafanikio makubwa kuliko yeye kacheza vilabu vingi mpaka Ulaya huko. Mnamlinganisha mchezaji ambaye maisha yake ameshalao finali. Sasa nataka niwaambie cha muhimu. Hawa ndugu zetu kichwa ponza ni jezi ya rangi peke yake. Sisi tuko na nyekundu, maana yake tunajua kama tunacheza na Simba. Hawa wamepigwa chuma 4, Simba amepigwa chuma 5-1. 5-1 5 kutoa 1 pata ngapi? 4. Sasa hao 4 na Simba nani tofauti nini? Baba mmoja mama mmoja. Lakini Mavala ukawaambia ndugu zako, timu ya kwanza msimu huu kwenda mashindano ya robo finali kabingwa barani Afrika katika ardhi ya Tanzania ni Yanga Afrika. Sasa tumembakisha mtu mmoja, yule anaitwa National Ali. Sasa yule tunamhitaji kuliko chochote. Nilikwambia katika kundi hili mwenye uwezo wa kuongoza kundi ambaye mwenye kila sababu ni Yanga Afrika peke yake, kwa sababu Yanga Afrika ndio timu ambayo yenye consistency bora kuliko National. Sasa tunaenda Misri. Na kipekee na mimi nitaenda Misri kushangaa jambo la kwanza. Kwanza kumwangalia Mwarabu anachinjwa nyumbani kwake. Tunamuua nyumbani kwake, tunamzika nyumbani kwake. Hatusafirishi. Huyu tulisema asubuhi tunamchinjia hapa hapa, tunamzikia hapa hapa. Nilikwambia tutampiga kama ngoma, tutampiga kama tumemuumba mwenyewe kuna dadake. Yaani huyu kama tumemkodi leo. Na angejichanganya leo zilikuwa zinafika 10 mpaka 20. Leo hii ndo Yanga Afrika, muasisi wa mashindano ya kabingwa. Amekuja kuna ubora wake. Tuliwaambia baada ya mechi na National, tuliwaambia kuwa Yanga atacheza fainali na National. Chukueni maneno na muishi nayo. Tutacheza fainali kabingwa msimu huu na tutakuwa mabingwa. Yaani mtake msitake, tutakuwa mabingwa. Sikiliza mdogo wangu. Kuna striker anaitwa Gude, Joseph Gude. Nikwambie ugwadu kama unakumbuka tuvaa makumbusho, sio? Nikwambia mchezaji hawezekani anacheza Wydad Casablanca, anacheza Wydad. Ehe.
Na tena endelea mwalimu.
Mchezaji nimetoa mfano. Mchezaji kama Guede, si ndio? Amecheza FC Rabat, amekuwa bingwa Morocco. Kaisaidia FC Rabat kuwa bingwa Morocco. Halafu anakuja kwenye ligi ya Tanzania mnaanza ati kusema ni mchezaji mdogo. Mechi 4 kweli. Leo ndio muda muafaka waandishi wa habari muombe msamaha Joseph Guede. Ndio kapeleka Yanga robo finali. Ndio Dr. Mama Samia Suluhu Hassan haenjoy uhuru wa nchi. Jana dokta amekula panado za kutosha. Ameangalia kipindi cha kwanza, timu imecheza vibaya, mama ameumia. Leo mama ameenjoy, tumeshinda goli 4, maana yake anatangaza Tanzania timu ya kwanza ni Yanga Afrika. Sasa tumemaliza. Ndugu zetu lazima ndugu zetu lazima tuwaonee huruma, kwa sababu jambo la kwanza wameenda kwenye mashindano ya kabingwa kwa viti maalum, kwa sababu sio mabingwa. Lakini jinsi wanavyocheza cheza ni kama timu ndogo ndogo zile. Yaani hana sifa za kuwa timu kubwa. Na mimi nitashangaa kama ataenda robo finali kwa mchezo ambao wajana tumeuona. Kwa sababu hasadifu kwenda robo finali kwa sababu uwezo wake ni mdogo. Unaelewa? Anacheza Jangalasi hapa. Tuko Benjamin Mkapa hapa. Taifa itaenda kuweka bendera nusu mlingoti kwa sababu hawastahili.
Mwalimu, kundi D, Young Africans ana goli 9, ndo mwenye goli nyingi zaidi kwenye kundi D. Lakini
Sio kundi D, makundi yote. Osa makundi D, makundi yote. Tunaenda Misri na mtaka National. Hakichomoka National ile ilivyokuwa mbovu. Hakichomoka Yanga hii. Na achana mpira.
Lakini pia mwalimu, Sankara Salamoko ana goli 4 pale juu kwenye top scorer, lakini anayefuata ni Profesa Pacome Zouzoua ana goli 3. Mbio zake za kuchukua top scorer zipoje?
Lazima nakwambia kitu kimoja. Ni lazima achukue mfungaji bora msimu kwa sababu Yes, ana deserve katika mchango wa msimu, katika magoli 4, magoli 3 yote yametokea katika mchango wake.
Pacome Zouzoua.
Ni mchezaji mkubwa sana katika nchi hii. Ni kama taifa tumepata bahati. Yaani huyu mimi nashangaa mimi kimoyoni kwa sababu kuna wachezaji EPL wanacheza kule. Hawastahili. Pacome yuko Bongo. Ndio maana tukasema Watanzania na wana Yanga Muendelee kujiandikisha na mkata kadi kidigitali, kwa sababu tukiwa na pesa nyingi zaidi hawa wachezaji wakubwa watabaki. Hii leo Pacome alivyofanya hivi, Afrika na dunia nzima wameona. Watu bilioni 5 wameona shughuli ambayo amefanya mbele ya Mwarabu. Utuambie tunaenda katika dirisha kubwa, je, huyu mchezaji atabaki? Atabaki kwa jambo moja tu, kwa sababu kama sisi tukiamua kuchukua kadi za wanachama za digitali tutapata pesa nyingi zaidi, tutabakisha wachezaji wakubwa. Lakini lazima tusiwe mchoyo wa fadhila. Rais kijana barani Afrika wa vilabu Engineer Hersi Said anaweka rekodi kubwa kuliko kiongozi wowote wa mpira katika nchi hii. Hakuna kiongozi wowote. Msimu uliopita amecheza finalist, amecheza finali ya CAF Confederation. Msimu huu amepeka robo finali. Hakuna kiongozi kama huyo. Kwa nyinyi muda mwingine mkae mnaposali muombeeni sana Engineer Said. Mungu ampe miaka mingi aendelee kufanya mambo makubwa. Kafanya mambo makubwa sana kwa sababu kwa mujibu wa takwimu Watanzania na Yanga tuko milioni 35. Kwa maana yake Engineer Hersi Said manake anaposajili wachezaji wakubwa anatengeneza furaha ya watu milioni 35. Kwa muda mwingine mnapomwombea rais wa nchi hii, lakini hakikisheni mnamuombea rais Engineer Hersi Said aendelee kusajili wachezaji wakubwa zaidi katika msimu huu. Nakwambia ndugu zangu, si ndio? Mimi namtaka Simba tena robo finali.
Shukrani mwalimu.
Nimeumia binafsi, sijawahi kuweka huu mtindo wa nywele, lakini nimeweka kwa ajili timu yetu, msemaji wetu na management mzima ya Young Africans imetoa hamasa kuja kumsapoti Pacome Zouzoua. Najua hata familia yangu sasa hivi inaweza ikajiuliza kwa nini huyu kijana kabadilika. Mimi kijana wa Kiislamu na haya sio maadili ya Kitanzania, si umenielewa? Lakini tumeweka siku ya kuisupport timu. Wewe hujaweka bleach, umebaki nyumbani. Ungekuja basi kujaza ile gepu. Kwa nini hujaja? Nimeumia binafsi. Japo tumepata ushindi, lakini mashabiki wenzangu wanapaswa sasa hivi waamke, wahakikishe kwamba Yanga inapokuja kucheza sio tu Champions League. Yanga tunapokuja kucheza hata michezo ya kawaida, tuje tutoe support kwa timu yetu. Haya mapato ambayo yanapatikana milangoni ndio mapato ambayo yanaipa nguvu uongozi wetu kumbakisha Pacome. Sisi tuna imani Pacome Zouzoua msimu ujao tunaye. Ili tubaki naye Pacome, ni lazima tuhakikishe tunakuja kwa wingi uwanjani. Ili tubaki naye huyu Pacome, ni lazima tuhakikishe tunaenda kuchukua kadi, kujiandikisha kadi za wanachama, kuiongezea thamani. Pacome anahitaji mshahara wa milioni 50 au 60. Unaipata vipi bila mashabiki kuipa support timu yao?
Hiki kichinjio.
Unaipata vipi? Kwa hiyo kila shabiki wa Simba, wa Young Africans sasa hivi ahamasike kwenda kujisajili. Hiki ndio kitakuwa kitu bora ambacho kitaisababisha timu yetu ipate quality zaidi kwa michuano ijayo ya CAF Champions League. Young Africans sasa hivi I say, yani mimi kwanza nina imani hata makolo wenyewe sasa hivi wanaona donge sana. Kwa timu hii tunacheza yani CR Belouizdad wao wamewasumbua Ahly, hawajapiga hata on target nani siku tatu zilizopita. Young Africans anacheza kwa performance ya hali ya juu. I say hii tuseme hivi, Engineer Hersi na management nzima ya timu yetu wakifa waozi. Kama ulivyoona sasa hivi jengo lile pale Jangwani. Sidhani kama kuna shabiki wa Yanga sasa hivi Young Africans itakuja na jambo lake hapo isisapoti. Sisi sasa hivi sio Pacome Dei kuweka hii bleach. Hata Yanga sasa hivi wakija kwamba Zawadi Mauya Day tunanyoa kipara. Yanga wakija tunyoe. Yani tukate hata sikio au mguu, si tunakata. Sisi tunaipata timu yetu, tunaona GSM namna ambayo anafanya. Kuna shabiki ambaye sasa hivi alizishwi na Yanga. Kila shabiki sasa hivi amehamasika. Kila shabiki sasa hivi anatamani Yanga. Tumecheza hapa sasa hivi saa 1, mechi imeisha. Tunatamani hata saa 5 ya usiku au saa 6 Young Africans icheze. Na ina uwezo huo. Umeelewa? Uwezo huo unao. Hata Makolo sasa hivi waseme hivi, tunaandika barua saa 6 ya usiku tucheze na Young Africans. Makolo wanakaa hapa, hawana timu.
Na wana Yanga tunasemaje?
Usajili waliofanya Makolo ni wa kawaida mno. Mimi hamna siku ambayo nimelia, hamna siku ambayo nimeumia, hamna siku ambayo sijapata usingizi kama Simba kumwacha Jean Baleke.
Wana Yanga
Hamna siku ambayo nimelia kama Simba kumwacha mzee wa Saluti. Nimeumia sana. Wangemwacha mapema tungepita naye sisi iwe pale. Umeelewa? Yaani wangemwacha dirisha haijafungwa kabla ya siku mbili. Uje wa magoli hakuwa kwenye mipango yetu. Tulikuwa tunamsubiria Jenerali Moses Phiri aachwe na Simba Sports Club ambao aka Makolo ili tumchukue sisi, lakini wamesubiria dirisha ishafungwa, baada ya siku moja siku mbili ndio wakamtangaza kwamba wamemwacha, tungepita naye. Wamemsajili Pa Omar Jobe, Hivi ama hivi anawashauri nani huyu Makolo?
Hadi kanyoa nywele. Kublandi.
Huyu nani ambaye anawashauri wakachukua Wamasai? Hivi Masai na mpira wapi na wapi brother?
Dakika 15 kacheza faulu nyingi.
Wapi na wapi?
Alafu maliza mwambie awape salamu mwezi wa 4 tunawapiga tawiki.
Huyu Fredi mechi ya jana kampiga chenga mpaka kipa, kabaki yeye na beki anapasia nje. Hivi ana akili kweli? Yaani hawa Makolo katika vitu ambavyo wamekosea ni kumwacha Jean Baleke. Yaani ile goli ambayo amekosa Fredi, hata angekuwa Mwamnyeto asingekosa.